Kwa sababu ya maombi haya ya mikono, kuna mtu anaenda kupona kansa, kuna mtu anaenda kuondolewa vidonda vya tumbo, kuna mtu anaenda kulipa madeni, kuna mtu anaenda kupata kazi, kuna mtu anaenda kuinuliwa, kuna mtu anaenda kufanya mambo makubwa. Nimekwambia mikono hii imeleta roho ya hasara, mikono hii imeleta roho ya maumivu, mikono hii imekutengenezea umaskini, mikono hii umeandika message umekataliwa, mikono hii umeomba kazi mahali umekataliwa, kwa sababu walipoiona saini, saini imekataliwa. Mungu anaenda kukufungua. Nitaomba kitu kwako leo, kuanzia usiku huu mpaka kuna kucha, Mungu atakuwa amefanya kitu cha ajabu sana, na Mungu atakuwa amekutengenezea muujiza. Mungu alisemesha vitu vingi sana. Mikono inapigana vita, mikono inaweza kushindwa vita, mikono inaweza kukufanya uwe na furaha, mikono inampa mtu nguvu ya kwenda popote kwa spidi yoyote kwa sababu ya mikono. Haleluya, haleluya. Umepoteza ndoa, haupati mume, nataka nikwambie, mikono, mikono. Kama kuna mtu amefunga ndoa hana mikono, utaniambia pete alivalia wapi? Kama kuna mtu amekimbia kwa spidi kubwa na akiwa na mikono, sidhani. Mikono, mikono imebeba roho ya uzima, mikono imebeba taarifa muhimu za mtu. Na ndiyo maana leo ukienda kutengeneza kitambulisho chochote kile, watakwambia weka saini ya mikono, weka fingerprint. Ulishakukoshea kusikia amekwambia weka vidole vya miguu? Hapana, unaweka saini za mikono, maanake ndiyo inayosomeka ulimwengu wa roho, ndiyo inayosomeka ulimwengu wa utajiri, ndiyo inayosomeka ulimwengu wa neema, ndiyo inayosomeka ulimwengu wa kumiliki na kutawala. Haleluya! Kwa leo nina ajenda moja kuombea mikono, mikono ya huyu mtu. Oh, haleluya!